Naitwa Monica John, mkazi wa Lembela, ninaowalea ni wajukuu wanne.
Sawa, na huyu mjukuu ambaye anaumwa anaumwa nini?
Huyu mjukuu kila nikimpeleka hospitali waga ugonjwa haueleweki. Kila mara nikimpeleka hospitali mara fangasi, lakini nimeuguza muda mrefu.
Ni miaka mingapi sasa hivi?
Leo ni miaka 6, nakimbia miaka 8 katika huo ugonjwa. Ameanza akiwa na umri wa miaka 2.
Hapo unaishi na nani au unaishi peke yako na hao watoto?
Hapa naishi na mume wangu tunaolea hao wajukuu. Yaani hao watoto ni wanne wa mama mmoja.
Na mama yao vipi? Huwa analeta matumizi labda?
Mama yao huwaga analeta matumizi ya nadra,
Kwa hiyo tuseme kama kawatelekeza kwa kuachia tu hata ajali huko.
hiyo ndio inakubalika. Hamna, yaani najipiga piga kushika makibarua, nanunua chakula, nanunua na dawa ya mtoto.
Na dawa ya mtoto mliambiwa shilingi ngapi? Gharama ya kumtibu kabisa mliambiwa shilingi ngapi hospitali kubwa?
Sasa hivi natumia dawa ya kila kakidonge 1,000, vidonge 10 10,000, alafu na dawa ya 2,000 ya kumpaka.
Na yeye ni binti mkubwa sana huyu mama wa watoto wanne, ama ni mwanamke na umri wa miaka mingapi naweza kumkadiria?
Umri wake nimemzaa 99,
Kwa hiyo ni kama ana miaka 24 hivi, 23.
ni miaka 23.
Alishawahi kuolewa akatulia kwenye ndoa ama mpaka sasa hivi hayuko kwenye ndoa?
Mara ya kwanza alitulia, mara ya pili akawa kutembea tembea tu, anakuja na mimba anazaa, ananiachia watoto na waga ananiachia wakiwa na umri wa miaka 2, kila mtoto akizaa.
Kwa sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi yuko Katoro.
Hapo Katoro huwa na mkimpigia simu ana kazi gani? Au ameolewa?
Hamna, yani ni kazi yake, sijui ni kazi ya ndani, sijui ni kazi gani, wala hatujaijua ile kazi ambayo anafanya. Kila watoto wanne, kila mtoto na baba yake.
Na pengine kama wazazi mlishamwambia labda kumkanya, anasemaje?
Huyo binti ni mjeuri.
Na una watoto wangapi? Na ama ni huyo peke yake huyo wa kike ambaye ndio yuko Katoro?
Nina watoto wawili wa kike na watoto watatu, wanne wa kiume, watatu wawili wa kike. Namwambia arudi kusudi tuwe pamoja, hata akiwa hana kazi kule, ili kusudi arudi tu nani nyumbani tuwe tunashirikiana pamoja.
Huu ugonjwa wa mtoto mpaka kupona unahitaji kiasi gani cha pesa?
Huu ugonjwa unataka yani ni kama laki za kupatapata kabisa, kwa sababu nilishazunguka ma hospitali tena, nimezunguka hospitali nyingi tangia mwanzo huko nilikokuwa nakaa, nimezunguka mpaka huku sasa hivi naendelea kupigana naye huyo mtoto.
Kwa miaka yoyote hakuja hata kukaa kumtibu mtoto.
Yaani waga anakuja tu kama ni bla bla tu anapitiliza tena, afu aagi nyumbani, waga ananitelekeza tu watoto hata kuniaga hamna.
Hawa watoto huwa anawaleta kwa mfumo gani? Anakukuta haupo, anamwacha mtoto.
Anakuja ananikuta sipo, ananiachia watoto, nakuta tu watoto wameachwa.
Kwa huyu anayeumwa amemlea toka akiwa mdogo wa miaka 2
Tangia umri wa miaka 2
mpaka sasa hivi ana miaka 9.
mpaka sasa hivi ya miaka 9.
Mnahangaika naye. Na huu ugonjwa ameanza muda gani?
Ameanza akiwa na umri miaka 2, tukaendelea kupiga piga piga naye na nani na mzazi wake wa kiume baba yake, naye baba yake amenitelekeza mpaka sasa. Nilienda mwezi wa 8 kumtembelea kwamba na yeye anisaidia kumtibu, akampeleka kwenye hospitali ya Koromije huko Mwanza tu, akanani akatibiwa mtoto. Alipomaliza kutibia mtoto akaniambia, mama, rudi naye tu huyo mtoto, tutakuwa tunashirikiana. Kumbe ananitelekeza mpaka sasa, anitumia hata hela. Namba zake tukimpigia mara kwa mara anafuta, anabadilisha laini.
Na hawa watoto wengine watatu baba zao huwajui hata mmoja?
Wale watoto watatu, waki mmoja baba yake yuko nani huko Mwanza tu na yeye
Na
yule wa pili tena yuko Masumve.
Na huwa mna namba zao hata mmoja tofauti na huyo wa Mwanza ambao umemtaja, huyu mtoto anayeumwa. Hawa wengine wa Masumbwe na yule wa Mwanza mmoja, una namba zao hata mmoja?
Hamna, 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 hata kutuma ya sabuni hamna, hata namba zao tu hamna.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi hujui anafanya kazi gani huyo binti yako hapo Katoro?
Yaani simjui kabisa anachokifanya kule, ama ni udangaji ama ni nini. Si akileta hata labda inawezekana muda mwingine anafika tu hapa nyumbani, mimi nikuja kuwasalimia, analeta tu visabuni hivyo, anatoweka tena, hamuoni tena. Mkiendelea kumfuatilia hiyo namba ambayo alikuwa anapigia, ana nani tena, simu inatumika.
Huyo binti huyo.
Nimeitwa Bulengeti Shitunguru, mkaaji wa Rulembela Kigamboni. Na sisi wajirani tunaonaga mama huyo anawaletaka na kuenda sasa, na mpaka sasa tumesikitika hapa, sasa watafanyaje? Binti huyo sasa tunamuonaga tu, lakini mwisho wake hamuna kumuona siku zingine, kumuona tu mwishowe ametoka. Huyo binti tunataka atusikie kwa sauti yetu, na sisi atufuate kusudi tumuelekeze kwa kutembea kwake, kwa nini afike tu na kuenda.
Majina naitwa Faustini Kwezi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha hapa Kigamboni Lulembela. Familia inaitambua, nishawahi kufika hata hapa nikamwona huyu mtoto mgonjwa, unaona, lakini nilijaribu kuishauri familia hii labda wajaribu kufanya utaratibu wa kumpeleka hospitali huyu mtoto ili aweze kupata matibabu.
Na baada ya kuwauliza walisema kwamba anasumbuliwa na ugonjwa gani?
Wao walidai kwamba anasumbuliwa na ugonjwa wa ngozi.
Sawa, kwa pengine taarifa za mama ama wa mtoto huyu zikoje kama serikali ya kijiji?
Taarifa za huyu mama, mimi wakati nakuja hapa nilikuta baba ambaye ndio anayemlea huyu mtoto. Ina maana kwamba si ni baba yake na huyu mtoto
Ambaye ndo kawatelekeza huyo binti.
ambaye akawatelekezea huyu binti hapa. Kweli kitendo kama hiki hata mimi nilikilaani sana, niliona kwamba sio ungwana huo, kwa sababu unapozaa unawatelekeza watoto, unawatelekeza wazazi wako, inakuwa sio tendo la kiungwana hilo kwa kweli, hata mimi nililaani sana.
Popote alipo, maana yake tumeambia yupo Katoro. Unamwambia nini huyo binti?
Basi huyo binti, kwa usemi wangu mimi, nilikuwa ninaomba popote pale alipo ajisikie kama kwamba hivi alishaacha huko watoto wake wanahangaika, aje amuone mtoto wake amsaidie. Ndio wito wangu mimi ninaoomba huo.
Na hawa ambao wanamlea bibi na babu unawatambua kwa muda gani wapo hapa?
Wana muda mrefu hapa kwa sababu nakumbuka leo ni kama miaka miwili hivi. Leo kama miaka miwili nawatambua hapa hapa. Kwa sababu wanahangaika na watoto, na kuna kipindi fulani mimi nishawahi kuja hapa tulikuwa tunachangisha michango za maendeleo ya kijiji hiki, lakini baada ya kukuta hali ya mtoto ile kweli ilinishangaza, nikaamua huyu baba wa hapa kumusitisha hata kwenye michango, nikaamua nimwache ili aendelee kuhudumia familia yake na mtoto mgonjwa huyo.
Na wanahangaika na watoto.
Wasiendelee vitendo kama hivi, havifai, ni vibaya kabisa. Wasifanye vitendo kama hivi, wajitahidi kulea watoto wao wao kama wazazi, sio kuwa wanatelekeza watoto.